Baada ya jina lake kuwa maarufu kwenye masikio na akili zetu kwa muda mrefu sasa, hatimaye siku ya kukutana naye ana kwa ana ikafika. Kila mmoja miongoni mwetu alikuwa na tamaa ya kumuona. Baadhi ya kauli za awali kabla ya ukimya huo uliotokana na kuambiwa kwamba ndio anakuja zilikuwa zimetawala hisia mseto. Wapo waliokuwa wakisema wana hasira naye kwa sababu wamewaponza mara kadhaa na kusababisha waishi kwenye ulimwengu wa mashaka. Wapo walioonesha majeraha ya majuto na alama za maumivu. Madai yao huyu jamaa ndiye chanzo. Hakuna hata mmoja aliyetaja simulizi kumuhusu ikawa imebeba taswira ya mvuto. Si kwa matendo yake tu, hata sura na umbile lake lilichorwa katika mchoro unaotisha na kumwogopesha yoyote kati yetu. Hata muda huu wapo miongoni mwetu waliokuwa wakimsubiri huku nafsi na sura zao zikionyesha woga na mashaka, mashaka ya kumuona kwa uhalisia wake. Hali ilikuwa ni ukimya na utulivu ambao haukuwahi kutokea katika siku yoyote kabla ya hii. Dunia yote iliimba wimbo wa utulivu na kusindikizwa na ala za ukiwa. Kila mmoja alikuwa na shauku iliyotawaliwa na mashaka, mashaka ya kumuona kiumbe huyu. Baada ya muda mfupi wa kusubiri, hatimaye zikaanza kusikika sauti ndogo ndogo za hatua zake. Umakini wetu ukaongezeka. Kila mmoja wetu akijiandaa kumtia machoni kiumbe anayetisha, pengine kuliko hata neno lenyewe. Sauti za vishindo vya hatua zake hazikufanana na ile taswira ambayo binafsi niliijenga kichwani mwangu. Taswira ya tetemeko la ardhi, vimbunga na sauti za upepo unaotisha. Hivyo ndivyo nilivyotaraji kuvishuhudia katika huu muda ambao anakuja ili tuonane naye mubashara. Lakini ajabu ilikuwa ni kinyume kabisa na nilivyotaraji. Kiumbe alitukaribia na sauti za viatu vyake zilitoa mlio wa binadamu mtanashati anayetembea kwa kujiamini kutufuata. Umbile lake halikuwa lile ambalo wengi wetu tulidhania kwamba ndio atakuwa hivyo, kwamba mnyama sio mnyama, sura ya kutisha yenye pembe na macho ya kuogofya. Hakuna aliyeamini kumuona mwanaume mzuri mwenye sura jamali. Umbile lake lilijengeka vema kwa mazoezi. Alikuwa mrefu kiasi na alivaa suti nadhifu na kiatu cha gharama kubwa. Uso wake ulipambwa na tabasamu. Alitembea kwa kujiamini huku mkono mmoja ameuweka mfukoni. Akili zetu wote zikageuka haraka, kutoka kufikiria kwamba tunakutana na kiumbe wa kutisha mpaka kuwaza kuwa huyu siye. Jamaa akatukaribia na huku tabasamu lake likiwa bado limedumu usoni mwake akatusalimia na kisha akajitambulisha. Hello, habari, naitwa SHETANI. Alitamka jina lake kwa bashasha na kujiamini, tukashangaa. Inawezekana vipi? Tukajiuliza. Lakini kabla hatujapata jibu sahihi akasema tena. Nimekuwa midomoni mwenu kwa miaka mingi sana, tangu kabla yenu na hata kabla ya kizazi cha babu wa mababu zenu. Walioenda kuomba msamaha kwa Mungu baada ya kuteleza na kutenda dhambi, eti walinitaja mimi kuwa ndiyo chanzo cha kudondoka kwao dhambini. Hata ambao sijawapitia waliongopa kuwa nimewapitia. Nimeona si vibaya leo nikaja mbele zenu ili tufahamiane. Sauti yake ilikuwa nzito yenye mvuto. Muda wote aliongea huku ametabasamu na kumtazama kwa upendo kila mmoja wetu. Nilijaribu kutazama sura za wenzangu nikagundua kuwa wengi wana hisia kama za kwangu. Hisia za kutoamini maneno ya huyu mtu. Inawezekana vipi SHETANI akawa mzuri namna hii? Mtanashati na mwenye sura na maneno ya upendo? Inawezekana vipi? Sijawahi kuona mkaka mzuri kama huyu jamani. Nilimsikia mdada mmoja nyuma yangu akitamka hivyo nikashangaa. Nilipogeuka kumtazama alikuwa ni ex wangu. Kauli yake iliwahiwa na vitendo vya mabinti wenzake wengine kutoa simu zao akijiandaa kwenda kumuomba selfie. Yupo mmoja nilimsikia akisema hajawahi kujua kama SHETANI ana jina zuri namna ile. Nikajizuia nisizimie. Swala la kuamini au kutoamini kuwa yule ni SHETANI au siye lilimezwa na mabishano ya kwamba hajawahi kuzaliwa mtu mzuri kama yule au amewahi. Wapo waliosema amewahi kuzaliwa, wengine wakisema hajawahi kuzaliwa. Hakuna aliyekumbuka tena swala muhimu la maovu na mabaya tuliyoyasikia kumuhusu huyu mtu. Wapo washikaji ambao walidiriki kumuomba namba, wengine wakamuuliza anatumia jina gani kwenye mitandao ya kijamii, na bila kuchelewa wakamwadi friend. Wengine idadi ya marafiki zao ilifikia ukomo, lakini wakadiriki kuwa unfriend watu wao wa karibu ili wapate nafasi ya kumuweka SHETANI. Jamaa alifurahi kwa mapokezi ya shangwe na ukarimu aliopewa.
Nikamshuhudia akiwahagi watu na wengine wakimbusu usoni, kisha yule akaondoka zake.
Simulizi Zinaishi Group tumekuja kivingine, ni mwendo wa party after party, tunashangweka na kuweka historia pamoja nawe. Karibu tukupe huduma ya kupiga picha nzuri kwenye sherehe yako. Picha mjongeo zitazalisha dokumentari kali na itabaki nawe kama kumbukumbu. Master of Celebration ni kutoka kwetu, MC mwenye mbwembwe na madoido yote, yaani sherehe haina kupoa. Huduma ya muziki watasha wanaita sound inatoka kwetu. Tupigie simu leo 0788 777 658 au Vodacom namba 0756 40 46 80. Tunaipamba sherehe yako mpaka sherehe inashangaa, inabaki ikiuliza
Sasa itakuwaje?
Simulizi Zinaishi, home of excellence.